Pasipo CHAUMMA kuniamini, maana wameziona kazi zangu, wameona uchapakazi wangu. Hata nyewe na Makambini ni mashahidi kwa kazi ninazozifanya, ni mashahidi kwa sababu mimi sio mama ninayetisha sura yangu. Sura yangu ina nuru kwa watu, sura yangu ina makusudi kwa wana Makambini. Mimi ndiyo mwanamke na mimi ndiye mtu ambaye ninaweza kuchapa kazi kwenye kata ya Makambini. Maana chama sio kazi, ila mtu ni kazi, ambaye ni mimi Rebecca Kasanga Mboya. Mimi ndiyo kazi, mimi ndiyo mleta maendeleo kwenye kata ya Makambini. Hao ndugu zetu wanaotukana matusi kwenye majukwaa, wanaochambua ndoa za watu, waacheni hivyo hivyo. Hapa hatuji kuchambua watu, tunakuja kueleza sera ambazo tutawafanyia wana Makambini, tutawafanyia maendeleo kwenye kata yetu ya Makambini. Sisi kwenye majukwaa, chama chetu CHAUMMA ni chama cha amani, ni chama cha upendo, ni chama cha vijana, ni chama cha wababa na wamama na wazee pia. Mimi Rebecca Kasanga Mboya, mwanamke ambaye nimejitoa kwa ajili ya kazi maalumu, naona hakuna barabara hata kwenye kata yetu inayotufurahisha. Yaani mimi nitaleta maendeleo kwenye kata yetu kwa kutazama mapungufu yaliyo kwenye kata yetu. CHAUMMA oye! Nina huzuni, nina maumivu, na ndio maana nimejitoa kwamba mimi ndo nitakayeleta maendeleo bila kuangalia mtu mwingine. Nimeona mimi barabara hizi ambazo zilizo chafu, mimi ndo nitakayesababisha barabara ziwe safi. Mnanielewa wana Makambini? Mnanielewa wana Makambini? Mimi ndiye nitakayefanya kwamba vumbi litoke kwenye barabara hizo. Maana nashangaa hata kata za wenzetu ngalau zimesafishika, lakini kata yetu sijaona hata kipande ambacho cha kutudanganyia. Kwa kweli nikaona hapana, mimi Rebecca Kasanga Mboya ndiyo mwenye kusafisha barabara hizo. Nikitazama jambo lingine, wametuwekea mabomba kwenye manyumba humo, mabomba hayatoi maji. Kuna faida gani ukawekewa libomba nyumbani alafu halitoi maji? Maana ya kuweka bomba inatakiwa maji yatiririke kwenye nyumba zetu. Wananchi wa Makambini hoye! Mimi ndo nitakayesababisha mabomba yaweze kumiminika maji kwenye majumba ya watu. Mimi Rebecca Kasanga Mboya, hakuna mwingine. Nimetafakari, nimeliona hilo kwenye kata yetu, nikaona nafasi iko wazi ambayo mimi naweza nikagombea. Wenzetu hao wenye wivu hawataki maendeleo. Hatukitoa hoja nzuri wanaanza kukutafutia sababu. Hawakutaka kabisa, wakasema hiki ni chuma, Rebecca ni chuma, wakaona hapana. Nikasema ya nini kugombana wakati CHAUMMA ipo? CHAUMMA ambaye ni huru kwa watu wote, CHAUMMA ambaye ni huru kwa wababa, kwa wamama, hawachagui. Wazee wanaangalia mtu mchapakazi ambaye ni mimi Rebecca Kasanga Mboya. CHAUMMA oye! Nitakatafakari, nikatazama shule yetu hii ya Makambini ina sehemu ambapo sasa serikali yetu inatuwazia mema, ila watu wabaya wako ndani ya chama cha CCM. Wakati sisi tunaweza kufanya kazi, serikali ina mawazo mazuri na kata yetu. Nimeona kuna sehemu ambayo serikali imewatoa watu kwa ajili ya maendeleo yetu ya watoto wetu. Serikali na mapenzi mema. Nikaona hakuna mwingine, Rebecca Kasanga Mboya ndiye anayeweza kuinua gorofa hapo Makambini, ndiye atakayesimamia gorofa lijenge kwa haraka sana hapo Makambini. Mwanamke anayeweza kusimama na kusema bila hofu na kupasua milima na mabonde ni Rebecca Kasanga Mboya. Nafikiri watu wengi wanaijua kazi yangu. Mimi siogopi hata pawe na miba, lakini naona mbele pana mafanikio, nasimama kama dume la kike. Mimi ndo nitakayefanya Makambini iwe imara bila kificho. Mimi sio mla rushwa, mimi nafanya kazi, hata kazi nafanya. Ni mkulima, wengine wanasema siwezi kulima. Ni mfanyabiashara hivi mnavyoniona. Pia nimefikiria kwamba sasa nikafanya maendeleo nyumbani kwangu tu itasaidia nini? Ni bora Makambini ing'ae kwa maendeleo. Mnanisikia watu wa Makambini? Kuna vitu vingi.
Lakini kuna watu wachache wazuia maendeleo, alafu wameenda kutusimamishia mama ambaye haijui hata kata yetu, wanamuita Priska. Atafanya nini Priska? Mimi kata yote hii nikiwa kwenye chama hicho nilikuwa mwenezi wa kata. Kwa hiyo kila uchochoro na ujua, naweza nikafanya maendeleo vya kutosha hata wananchi wakafurahi. Chaumma oye! Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma kimenituma nifanye maendeleo kwenye kata ya Makambini. Kimeniona naweza, kimeniona ni jasiri, kimeniona mimi ni mwamba, siogopi hao watu. Mimi ndiye wa kuleta maendeleo kwenye kata ya Makambini, sio watu wanabaki kutisha watu. Sisi tunataka tuseme maendeleo kwenye majukwaa ili watu waweze kutembea kwenye nchi yao, kwenye kata yao kifua mbele. Kwani kumtishia mtu ni maendeleo? Kumtukana mtu ni maendeleo? Muwaone akili zao zilivyo mbovu. Wanaongea mambo ya nyumbani kwangu, mara wanasema Rebeka amepauka. Nimepauka mimi? Niko fiti, niko fiti. Wao ndio wamepauka. Maana ni ombaomba, wanataka sijui karushwa, kila kitu karushwa. Rushwa ni maendeleo? Kuna mtu mmoja anaitwa Magodoro amenisema sana kwenye majukwaa, nimemfumbia sana, mimi sitamtukana, ila mimi nasema Magodoro na mimi nani anaweza kufanya maendeleo? Mtoto wake mwenyewe nimempeleka boarding namsomesha, alafu anapanda kwenye majukwaa anasema mtamkuta wapi mtu ambaye amsomeshe mtoto wako, wewe umetulia nyumbani? Alafu anasema nimetulia. Sitaki kumwambia mengi, anyamaze, asubiri Rebeka chaguliwa, fanya maendeleo kwenye kata ya Makambini. Chaumma oye! Mimi sitaki kujibu mashambulizi. Huyu mwanamke wanayemwita Priska ameaminiwa malori mawili ya mbolea, ameenda kuchanganya na mchanga, ameaminiwa na kesi iko mahakamani, kesi yake ni 17-13. Mtu anayetaka kufuatilia alikaa miezi 3. Sasa wanaposema Rebeka ni mwizi tapeli, nani ni mwizi tapeli? Anayewahujumu wananchi. Mimi nimemtapeli nani? Tapeli yuko kama mimi, mwanamke nimekamilika. Anayenidai aje nidai hapa mbele ya jukwaa hili. Sidaiwi na mtu. Hayo ni maneno ya nyau, hayo ni maneno ya paka kwa Kiswahili, hayo ni maneno ya umbwa wanayoyasema, wala mimi siwezi. Mimi ni mwanamke mchapakazi, wala sitegemei, najitegemea. Nafanya kazi kwenye kata yangu, hata watu wanatambua. Nilikuwa kwenye chama hicho, mimi kwenye vikao ndio niliyekuwa nalisha, ndio nilikuwa mimi ndio niliyekuwa huko kwenye chama chao huko, chama nilichokuwa nakipenda, wala sikuwa na mawaa nayo, lakini kwa ajili ya matakataka yanayofanyika nikaona siwezi kuendelea. Wabishe kama wapo hapa, mimi ndio nilikuwa mdau wao. Walikuwa wanakunywa soda za Rebeka, wanasema ehe. Leo hii wanasema Rebeka tapeli. Tapeli yuko kama mimi. Ajitokeze mmoja anaye nidai mahali hapa. Mimi nilikuwa mwanamke ninayetoa hoja kwenye chama hicho, na mpaka sasa nitatoa hoja. Na mimi nikichaguliwa nitakuwa mwanamke wa wananchi wa Makambini. Chaumma oye! Mimi hapa sitachagua wa CCM, wote watakuwa wangu, wa Chaumma watakuwa wangu, wa TLA watakuwa wangu, wale wa ST watakuwa wa kwangu. Shida tufanye maendeleo. Nikipita mkinichagua mimi Rebeka Mboya, tutakaa pamoja, tutajadili maendeleo. Mimi nitaleta maendeleo, nitachukua mawazo ya wananchi ili kata yetu ikae vizuri kwa mkao mzuri. Kata yetu ni uchungu jamani. Wakichaguliwa ni kubugia tu, wakichaguliwa ni kubugia tu, wakichaguliwa ni kuwanyonya hata wananchi wa hali ya chini, kuomba tu rushwa. Mtu ana shida, msaidie shida, usile chochote cha kwake. Ikiwezekana mimi kiongozi ndio niwezeshe watu wakinichagua na kuniamini mimi Rebeka Kasanga Mboya. Chaumma oye! Chama cha Ukombozi wa Umma kinatangaza maendeleo kwenye jukwaa hili. Chama cha Ukombozi wa Umma kimekuja kukomboa Makambini. Chama cha Ukombozi wa Umma kimekuja kukomboa vijana wasio na kazi. Kuna mikopo iko halmashauri jamani, lakini watu Nyonywa, wanawatangazia mikopo ya bure. Watu wanahangaika na mafomu humo mtaani, wanahangaika hadi wanajikatia tamaa, wanatua fomu chini. Chauma oye!